Tunaanzia nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahamasisha raia kuwa tayari kupigania nchi yao na kusema silaha zitatolewa kwa mtu yeyote anayetaka kushiriki katika vita ya Ukraine na Urusi. Kufuatia uamuzi wa Urusi kuvamia ardhi ya Ukraine, imekatiza rasmi uhusiano wake na kidiplomasia ya taifa hilo. Picha kadhaa mitandaoni hivi karibuni zinaonyesha raia wa Ukraine wakipewa mafunzo ya msingi ya kijeshi na taharuki ya mzozo huo ilipopanda. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewahamasisha raia kuwa tayari kupigania nchi yao na kusema silaha zitatolewa kwa mtu yoyote anayetaka kushiriki katika vita dhidi ya Urusi. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mahakama ya Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida na wenzake watano baada ya kushinda kuthibitisha mashtaka ya kusambaza ARV feki. Madabida ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kiwanda cha Tanzania Pharmacy Limited TPL na wenzake walikuwa wakikabiliwa na mashtaka matano likiwemo kusambaza makopo 7776 ya dawa bandia za kufubaza virusi vya ukimwi ARV aina ya Intro Viola. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida na wenzake watano baada ya kushinda kuthibitisha mashtaka ya kusambaza ARV feki. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi Daktari Ali Possi amesema ili kukuza mapato ya nchi, serikali inajiandaa kupokea ndege nyingine tano hapa nchini Tanzania. Kutokana na hasara ya shilingi bilioni 60.24 kwa shirika la ndege Tanzania ATCL ambayo imetajwa kusababisha na athari za COVID-19, serikali imesema itaboresha viwanja vya ndege. ATCL na vituo 15 vya safari ya ndani na nchi, vituo 8 nje, huku ikiingia ushirikiano huduma usafiri wa mashirika ya ndege ya Rwanda, Katari na Ethiopia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi Daktari Ali Possi amesema ili kukuza mapato ya nchi, serikali imejiandaa kupokea ndege nyingine 5 hapa nchini Tanzania. Na taarifa kutoka huko Moshi, washtakiwa watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Moshi wakikabiliwa na mashtaka kama kumuua Patricia Blake Paul mwenye umri wa miaka 66 na kumzika mwili wake shimo nje ya makazi aliyokuwa akiishi. Wanaokabiliwa na mashtaka hayo ni Mwendi Mrema ambaye ni mtoto wa marehemu pamoja na waganga wa jadi Omari Lagambo mwenye umri wa miaka 32 na Waziri Ali mwenye umri wa miaka 37. Patricia alitoweka nyumbani kwake tangu Februari 21 hadi mwili wake ulipofukuliwa Januari 9 mwaka 2022. Upelelezi haujakamilika, washtakiwa wamerejeshwa rumande. Ni taarifa kutoka huko Moshi. Washtakiwa watatu wanafikishwa katika mahakama ya mkazi mjini Moshi wakikabiliwa na mashtaka kumuua Patricia Ibeki Paul mwenye umri wa miaka 66 na kumzika mwili wake kwenye shimo nje ya makazi aliyokuwa akiishi. Na taarifa kutoka huko nchini Msumbiji, kundi la wadukuzi lililojiita Yemen Hackers limedai kudhibiti tovuti 34 ya serikali ya Msumbiji na kutaka ipewe takriban shilingi milioni 46 dola za Kimarekani, shilingi 20,000. Wadukuzi wamesema wanataka fedha hiyo ndani ya saa 24 au watajivusha taarifa za siri zikiwemo za Wizara ya Ulinzi. Fedha inayoitaka inatakiwa kutumwa kwa Bitcoins. Serikali imetarajiwa kuzungumzia udukuzi huo Februari mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Msumbiji. Kundi la wadukuzi linalojiita Yemen Hackers limedai kudhibiti tovuti 34 ya serikali ya Msumbiji na kutaka alipewe takriban shilingi milioni 46 dola za Kimarekani, shilingi 20,000. Na nchi ya Irani imepokea dozi milioni 1 za chanjo zilizotolewa kama msaada wa Poland. Zimerejeshwa baada ya kubainika zilitengenezwa nchini Marekani. Mwaka 2020 kiongozi mkuu wa Irani Ali Hossein Khamenei alisema chanjo kutoka Uingereza na Marekani ni haramu kwa maana hawatapokea chanjo zilizotengenezwa nchini humo. Kwa sasa Irani inaagiza chanjo za magharibi ambazo hazijazalishwa wala hazijatengenezwa nchini Marekani na Uingereza. Ni taarifa kutoka nchini Irani. Dozi milioni 1 za chanjo zilizotolewa kwa msaada kutoka nchi ya Poland zimerejeshwa baada ya kubainika zilitengenezwa nchini Marekani. Na taarifa kutoka nchini Kenya, mswada unaoandaliwa utafanywa michezo ya kubeti na kamari jijini Nairobi iwe inachezwa kwenye hoteli zenye hadhi ya nyota 5 na kasino tu, huku muda wa kucheza ikiwa ni saa 2 usiku hadi saa 12 alfajiri.
Mswada umependekeza kampuni za mawasiliano kuondoa USD codes kubeti kupitia simu, na ili kuwalinda watoto kampuni zinatakiwa kutumia mfumo usiotumia fedha taslim. Aidha, redio na runinga zitaruhusiwa kutangaza masuala ya kubeti saa 2 usiku hadi saa 12 alfajiri, na faini ya shilingi milioni 10 takriban shilingi milioni 203.3 imependekezwa kwa mtu atakayekiuka agizo hilo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mswada unaoandaliwa kutafanyika michezo ya kubeti na kamari jijini Nairobi itachezwa kwenye hoteli zenye hadhi ya nyota 5 na kasino tu, huku muda wa kucheza ukiwa ni saa 2 usiku hadi saa 12 alfajiri. Na agizo la Umoja wa Ulaya, Urusi iko hatarini kukabiliwa na vikwazo kutoka nchi za Magharibi kufuatia mgogoro unaoendelea kufuatia kati yake na Ukraine katika vita inayoanzishwa na Rais Vladimir Putin. Wakuu wa Umoja wa Ulaya Vincent von Van na Charles Michel wamesema umoja huo utatafakari kuwekea vikwazo benki za Urusi zilizopo nchini na matawi katika majimbo yanayodhibitiwa na waasi wa Urusi, Luhansk, Donetsk. Hata hivyo, vikwazo hivyo vinahitajia kutoa madhara nchini Urusi. Bunge la Urusi limepitisha agizo la Rais Vladimir Putin kutambua uhuru wa maeneo ya waasi mashariki mwa Ukraine, siku moja baada ya Rais Putin kulisaini na kuamuru wanajeshi kuingia maeneo ya Ukraine. Taarifa kutoka nchini Urusi, wakuu wa Umoja wa Ulaya Vladimir Zelensky na Charles Michel wamesema umoja huo utatafakari kuwekea vikwazo benki za Urusi zilizo pamoja na matawi yake katika majimbo yanayodhibitiwa na waasi wa Ukraine na Luhansk, Donetsk. Hata hivyo, vikwazo hivyo vinahitaji ridhaa ya nchi wanachama zote zitoe tamko hilo. Na katika michezo na burudani, klabu ya Shakhtar Donetsk, klabu ya nchini Ujerumani, imethibitisha kuwa itaondoa mara moja kwenye jezi zake nembo ya kampuni ya Gazprom inayomilikiwa na serikali ya nchi ya Urusi. Kampuni hiyo inayofanya biashara mafuta na gesi ndio mdhamini mkuu wa klabu hiyo. Sehemu iliyokuwa inakaa nembo hiyo yatawekwa maneno yatayosomeka Schalke 04. Hatua hii inakuja baada ya Urusi kuivamia na kuishambulia nchi ya Ukraine, huku wachezaji kadhaa duniani wakiwa wanalaani kitu hiyo na wakivaa jezi mgongoni zikiandikwa Stop War. Vladimir Putin ni rais wa Urusi ambaye ameivamia nchi ya Ukraine na kuanza kutuma wanajeshi wake huko nchini Urusi, huku katika soka nalo FIFA limeshaingilia kati mswala huo na kuanza kuvibaini vilabu kadhaa vya nchini Urusi vinavyocheza katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku kombe la UEFA Champions League lilikuwa lichezwe katika nchi ya Urusi fainali ya mwaka 2022, lakini moja kwa moja UEFA ameondoa fainali hiyo katika nchi ya Urusi kutokana na vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.